Ila Watanzania bwana nyinyi. Hivi ukocha nyinyi mlijifunzia wapi? Mimi nakumbuka ukocha kacheza mechi moja tu, Romain Folz. Tena ilikuwa mechi ya kirafiki dhidi ya Rayon Sports. Mechi ya kwanza tu kila mtu kasema hapa hamna kocha. Nyinyi mlijifunzia wapi? Kuna siku nyinyi tutakuja kuwapa timu, tutachukua watu 10 tuwape mkataba na timu na resources kila kitu. Alafu tuone kama hiyo kazi ni rahisi au vipi. Jamaa amefukuzwa jana baada ya mechi yao dhidi ya Silver Strikers ambao walifungwa goli 1-0, na rekodi zake akiwa na klabu ya Yanga amecheza mechi 6 official games. Mechi 6, amepoteza mechi moja ambayo ya jana, amedraw mechi moja ile ya Mbeya City na ameshinda mechi 4. Kwa amefunga magoli 9 na ameruhusu goli 1 kwenye mchezo ambao walicheza jana dhidi ya Silver Strikers. Sasa mimi baada ya ile game bwana nikanajiuliza kitu kimoja. Yanga amemfukuza ukocha wakiwa naye hapo hapo Malawi. Kwa hiyo bado hawajarudi Dar. Yaani hawakutaka kurudi Dar ndo wafanye maamuzi, wamefanya maamuzi hapo hapo. Nikajiuliza sasa wanarudi naye ndege moja au inakuwaje? Sababu ni lazima watakuwa wamekata ile tiketi ya go and return au inakuwaje? Nikajaribu kumtafuta mwandishi mmoja ambaye alikuwepo kwenye ile mechi, Mtanzania, akaniambia bwana, huyu bwana anarudi naye ndege moja, lakini kama unavyojua watakuwa waongei nani safari nzima. Safari itakuwa ndefu kidogo kwa sababu walikuwa tayari washafanya maamuzi. Na baada ya game kumalizika, kilifanyika kikao kama zaidi ya lisali moja, viongozi wa Yanga na kocha na wachezaji wakiwa kwenye dressing room walikaa kama zaidi ya lisali moja. Baada ya hapo kila mtu alitoka amenuna na hakuna mtu ambaye alikuwa anaongea. Kwa hiyo safari inaanza leo, wanarudi Dar es Salaam, lakini kitu ambacho niliambiwa ni kwamba hakuna picha yoyote ambayo kocha atapigwa. Sasa sijui tuone kama itakuwa hivyo, ila wanarudi naye ndege moja. Sasa sijui hiyo safari itakuwa ndefu kidogo, maana kurudi na mtu afu mlikuwa mnaongea vizuri afu mnarudi mmenuniana sio kitu rahisi. By the way, Watanzania mmeshinda, maana kama siku ya kwanza tu kocha amecheza game mkasema hapa hamna kocha, basi ndugu zangu mpo vizuri sana, na nadhani ni muda sasa wa kukabidhiwa timu yoyote. Tutawapa resources tuone uwezo wenu. By the way, Watanzania bwana, tabia zetu zimekuwa zinafahamika kwa sasa hivi, yani kila mtu anazijua. Maana baada ya jana Yanga kutangaza kuachana na kocha wao, CEO wa zamani wa Yanga Senzo Mbatha South Africa, akasema bwana, Tanzania ukiwasili unakuwa hero, ukishinda game unaendelea kuwa hero, ukichukua makombe unakuwa mesaya, lakini usipopata mafanikio washabiki wanaungana na viongozi kukuangamiza. Kwa hicho ndicho kilichomkuta bwana Romain Folz. Amedumu siku 84 tu katika klabu ya Yanga. Ni mambo ya kawaida kwa sababu hata jana klabu ya Nottingham Forest ilimfukuza kocha wao Ange Postecoglou akiwa amedumu siku 39. Kwa hiyo at least Romain Folz amejitahidi siku 84. Bwana, Tanzania mmeshinda. Ni muda sasa wa nyinyi na vyeti vyenu, si mnavyo hamna, tuwakabidhi timu tuone kama mnaweza au nyie kazi yenu ni kukosoa tu.